Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mfuatiliaji wa channel yako pendwa ya Jitihada Online TV. Jina langu ninaitwa Dr. Hudhud. Nikukaribishe katika kipindi chako unachokipenda kinachoitwa Uchawi, Wachawi na Majini, na hii ni sehemu ya kwanza. Katika sehemu hii ya kwanza ya Uchawi, Wachawi na Majini, tatoa ufafanuzi mdogo sana kwa ufupi tu unahusiana na uchawi, wachawi na majini. Ama tukianza kwa kuzungumzia nini maana ya uchawi. Uchawi ni kazi ambayo inafanywa na mtu kwa mkataba maalum baina yake yeye na mashaitani ili mchawi aweze kufanikisha mambo yake, na hiyo kusababisha basi mashaitani kumgawia yule mchawi nguvu fulani za kutekeleza mambo ambayo hayatekelezeki kibinadamu, au mchawi yule kuwatumia wale mashaitani kukamilisha majambo yake ambayo njia za utekelezaji ni njia ambazo hazipo kibinadamu. Kama vile kilugha wanavyosema kwamba asihru ama uchawi ni sarfu shay'in min ghairi haqiqati, ni kuondosha kitu kutoka katika hakika yake. Kama vile mchawi anaweza kujibadilisha kuwa paka na aliyekuwa kiasili ni binadamu. Mchawi anaweza kumfanya mtu aonekane amekufa, kumbe yeye kamchukua kuwa msukule. Na kisheria uchawi tunaambiwa ni amalun yuqarribu biha abdun ila shaitan. Uchawi kilugha ni matendo ambayo yanamkaribisha mtu kwa shaitan. Yani itosheleze tu wewe kuamini kuwa mchawi ili afanikishe mambo yake ya kichawi na harakati zake ni lazima aweke agreement au makubaliano na mashaitani, na makubaliano hayo yanakuwa ni makubaliano ya kufanya mambo ambayo Mwenyezi Mungu hayapendi, ya kufuru na ushirikina, ili mradi tu mchawi afanikishe mambo yake. Mambo haya hufanyika kabla mchawi hajaanza harakati zake za uchawi. Mfano midogo tu ni kuwa mchawi anaweza kufanya jambo lolote lile ambalo ni haramu kuweza kulifanya. Wako wengine wao ambao wanaweza kuswali bila udhu, wengine wao wanaamriwa kufunga msahafu katika au Qur'ani katika nyayo kisha ende nazo chooni akiwa amekanyaga. Wengine wao wanaamriwa kuiandika Qur'ani kwa damu ya hedhi. Inategemea tu ni mchawi wa aina gani, kwa sababu wachawi wenyewe wako wachawi wa vitabu na wako wachawi wa tunguri. Katika madarasa yanayokuja tutaendelea kufahamishana zaidi kuhusiana na uchawi zaidi. Lakini nikirudi kwa upande wa majini, majini ni viumbe ambao waliumbwa kabla yetu sisi wanadamu. Waliishi katika ulimwengu, ila baada ya kumwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu akawaadhibu. Lakini hawakuangamia wote, walibaki wachache wanaoishi katika maeneo mbalimbali. Wako wanaitwa sukanul audia, wako ambao wanaishi katika viwanja, kuna sukanul kuhuf wanaishi mapangoni, kuna sukanul ashjarul alia wanaishi katika miti mikubwa, kuna sukanu turuqat wanaishi katika njia, kuna sukanul maqabir wanaishi katika makaburi, lakini vile vile kuna sukanul hammam wanaishi chooni, na kuna sukanul buyut ama maumar ambao pia wanaishi katika majumba tunayoishi. Kwa ufupi tu kabisa ni kuwa majini ni viumbe ambao tunatofautiana sisi na wao. Sisi tumeumbwa kwa udongo, lakini wao wameumbwa kutokana na moto. Majini wana nguvu kubwa kuliko sisi. Uwezo wao utekelezaji baadhi ya majukumu ni mkubwa kuliko uwezo tu sisi binadamu. Sisi binadamu tukitaka kusafiri kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, tutahitaji kutumia usafiri wa gari, tena kwa muda wa masaa kadhaa. Wao wanapotaka kufanya transmission kwenda sehemu yoyote au kuhamisha chochote hutumia muda mfupi zaidi. Wana nguvu kuliko sisi, pia wanatuona na sisi hatuwaoni. Wana uwezo wa kujibadilisha maumbile yoyote wanayoyataka, lakini sisi uwezo huo hatuna. Itosheleke tu kukwambia katika darasa hili la kwanza kuwa majini wamegawanyika sehemu kubwa tatu. Sehemu ya kwanza, wako wanaotembea kwa miguu wakifanya movement, kutumia miguu kama mimi na wewe au wanyama. Na wako ambao wanafanya movement zao kwa kutumia matumbo yao kama unavyomwona nyoka na wanyama wengine au wadudu wengine. Lakini aina ya tatu, wako ambao wanaruka atayar kama unavyoona ndege Na wengine. Zaidi ya hapo, insha Allahu taala tukutane katika darasa la pili, uchawi, wachawi pamoja na majini, ili tuweze kufahamu zaidi. Kama una swali, hoja na rai, nitafute kwa nambari ya simu ya WhatsApp 0657 990 471. Ninakuomba subscribe na kubonyeza alama nyeusi ya kengele ili darasa zingine nyingi ziweze kukufikia. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.